Msanii wa nchini Tanzania Mrisho Mpoto ameamua kutoa dukuduku lake la moyoni kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mtangazaji wa Clouds FM Mwijaku na msanii wa kizazi kipya Diamond Platnumz. Kumbuka hivi karibuni Diamond Platnumz alichaguliwa kuwania tuzo za BET, lakini mtangazaji Mwijaku akaonekana zaidi shairi kwamba hataki msanii huyo wa kizazi kipya Diamond Platnumz aweze kushinda katika tuzo hizo. Mwijaku akaanzisha kampeni ya kuweza kumsapoti msanii kutoka nchini Nigeria Burna Boy ili aweze kunyakua tuzo hiyo ambayo yuko katika kipengele kimoja na Diamond Platnumz pamoja na Wizkid. Sasa msanii Mrisho Mpoto ameliona hilo linaloendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Mwijaku kuanzisha kampeni hiyo ya kumsapoti msanii wa Nigeria Burna Boy. Na alichokifanya Mrisho Mpoto, ameingia katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno hayo. Mwijaku, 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 nimekuita mara tatu na kujua vizuri sana na najua unafahamu vizuri mno, umekuwa meneja wangu kwa muda mrefu. Najua peji nyingi za watu mashuhuri zinazoendeshwa na watu, ni kuombe chukua peji yako na endesha mwenyewe. Unachokifanya kwa tuzo BET kwa ndugu yako mnayetoka kumoja na Mtanzania mwenzetu sio sawa. Kuna leo na kesho. Hili ni kukosa uzalendo na utaifa. Ikitokea ukafanikiwa dhamira yako, utakuwa umetukosea sana Watanzania. Ni kuombe tu, aidha uache au rudi nyumbani kumenoga, akimtagi Mwijaku. Huo ni ujumbe wa Mrisho Mpoto ambaye amemwandikia katika ukurasa wa Instagram kwa kudhihirisha namna alivyokerwa na mtangazaji huyo Mwijaku kuweza kumsapoti Burna Boy kuliko kumsapoti Diamond Platnumz. Na Mwijaku mwenyewe akaja katika komenti ya Mrisho Mpoto na kuandika maneno hayo. Kaka yangu Mrisho Mpoto, tunajaribu kuwa realistic na tuwe wa kweli tafadhali. Kwa nini kila ishu ya uzalendo inaanzia kwake? Nandy Festival je, haihitaji uzalendo? Vipi kuhusu Chege alichokifanya na Sanecha ni uzalendo? Tuwe wa kweli kaka yangu na tuwasaidie. Wewe unafanya kampeni ya nyumba ni choo kupitia proposal niliyoandika mimi na unafanya jambo la taifa, kwani nani anakusapoti? Huyo unamsapoti na kuanzisha uzalendo, je, unajua anagawanya kwa wasanii wenzake? Mtafute Harmonize usikie kilio chake. Fuatilia maisha ya Burna Boy uone kama yuko na bifu za kijinga na wasanii wenzake. Kaka yangu Mrisho Mpoto, kumsapoti Burna Boy ni uzalendo wa Kiafrika, na kuna mtu yuko huru kusapoti anachokitaka na kukipenda, na ndio uzalendo katika hili. Mimi nawaza kuhusu connection kwa wasanii wetu kwa sasa na sio vinginevyo. Utakuja kunielewa baada ya miaka 3 au 4. Na hicho ndicho alichokiandika Mwijaku kumjibu Mrisho Mpoto, ambaye Mwijaku kama nilivyokuambia anaendelea na kampeni yake ya kuweza kumsapoti Burna Boy katika ishu nzima ya tuzo za BET pasipo kumsapoti Diamond Platnumz. Na ukipitia baadhi ya posti ambazo amekuwa akiziweka Mwijaku, utaona akiwa ameweka baadhi ya posti ambazo yeye mwenyewe anadai ni za wasanii wa kizazi kipya wakiwa wanamuunga mkono kile ambacho anakifanya. Kama hapa ameweka posti ambayo inamuonesha msanii ambaye anajiita Official Alsmail Kipira akiweka posti ambayo anasema, akiandika kwamba upo sahihi DC, tena upo sahihi sana, kongore nyingi kwako. Naye mwenyewe Mwijaku akiandika katika posti kwamba nashukuru baadhi ya wasanii wa Kongo wa Bongo Flava wameanza kunielewa, asante sana Official Alsmail Kipira. Tusimamie kwa hili kwa ajili ya Afrika, watuelewe baada ya miaka kadhaa watatuelewa kaka, akiandika hivyo. Akiweka posti nyingine ambao ameambatanisha ujumbe akisema kwamba asante sana DC Mwijaku, na washukuru mno kwa kuelewa mantiki yangu, endelea kusambaza love. Akiweka posti ambayo inasomeka kwamba hi brother Mwijaku, najua Watanzania wengi hawakuelewi, ila endelea kusimamia katika ukweli, maana mimi ni mmoja kati ya Watanzania ambao walikuwa wakubaliani na wewe katika kumpigia kura Burna Boy, but nao naungana na wewe baada ya kuangalia interview yako ambayo umefanya. Haiwezekani kumpigia kura mtu ambaye mwenye roho mbaya kwa wasanii wenzake.
Na braza ajifunze kuishi na wasanii wenzake vizuri kama wa Nigeria. Sema tuelekeze jinsi ya kupiga kura Burna Boy akishinda na washikaji ambao wanao na Konde Boy, na mimi sio lazima Mondi apeleke Bongo Flava kimataifa. Kwanza Konde Boy anamshinda utunzi. Akiandika hivyo ujumbe ambao ni mrefu zaidi ambao ameunukuu ni Mwijaku akiweka katika posti yake ya Instagram na kusema kwamba kuna baadhi ya watu ambao yeye Mwijaku anasema wanamuunga mkono. Hao ni mawazo ya Mwijaku, lakini hapa sisi tunazidi kuendelea na kusema kwamba Watanzania waweze kumuunga mkono Diamond Platnumz, kwa maana akishinda hiyo tuzo moja kwa moja sifa zinakuja kwa Watanzania na wengi, kwa maana kumsapoti Diamond Platnumz ni kuisapoti nchi ya Tanzania. Na ukiangalia ujumbe katika ukurasa wa Mrisho Mpoto ambaye katika posti ambayo amemsema hapo Mwijaku, wengi wameonekana kumuunga mkono Mrisho Mpoto. Afya yetu anasema acha ujinga, sisi ni wazalendo wa Afrika sio Tanzania. Pimbi ni Burna Boy for life. Kama Berry TZ anasema maneno yako amenikumbusha ulivyomsii Diamond Platnumz kwenda kwenye msiba wa kuaga mwili wa Ruge Mutahaba, niseme tu malipo ni hapa hapa duniani. Akiandika hivyo. Krevi Kiagi akisema mwacheni bana, kwa huyo alishamsapoti nani kumsapoti, acha unafiki. Yeye anaandika hivyo. Mudi Mkula yeye anasema unataka gari nini mjomba, tupo katika taifa huru, ameandika hivyo. Haya, Msokela Mpoto, acha kupiga kelele, mtu anafanya kitu anachojisikia. Wengi wakiandika hivyo na wengi wakicomment kwa hiko ambacho amekiandika Mrisho Mpoto. Haya maisha binafsi ya kupigania hapa duniani, nani kawapa ruhusa hiyo ya simuache? Aisee, hakuna kitu muhimu katika maisha haya kama kufurahi ama furaha ya nafsi, mwacheni afurahi. Wengi wakiandika huko msapoti Mwijaku kwa kile ambacho anakifanya. Haya, sisi hapa tunaendelea kuweka sapoti zetu kwa Diamond Platnumz ambaye anaiwakilisha nchi katika tuzo hizo za BET. Sasa nakuacha na maneno ya H Baba ambaye pia anaelezea sakata hili linavyoendelea juu ya kumsapoti Diamond Platnumz, lakini mwishoni H Baba anasema atampigia kura Diamond Platnumz, lakini kwanza ajifunze.
E bana, Watanzania wenzangu, tusiishi kwenye unafiki, tuishi kwenye kumweleza mtu ukweli. Yeye huwa hayupo mstari wa mbele kwenye uzalendo na wasanii wenzie wala wana michezo. Juzi Mwakinyo kapambana pambano kubwa sana, kashinda, aliposti. Mbwana Ally Samatta anapambana na nchi yetu vyema, kuitangaza Tanzania vyema. Hashim Sabiti anapambana vyema sana, amzungumzie swala sasa uzalendo hapo. H Baba kafanya ngoma yeye Harmonize pamoja na Awilo Longomba, lakini imekuja kuleta utata baada ya hiyo ngoma kutoka Attitude, ndio imeleta matatizo yote. Mtu anaona kama yeye anaonewa. Uonewi, ujifunze uzalendo na wewe kwa wenzio. Penda wapende wenzio ili na wao wakupende wewe. Usiwe mbaguzi. Wewe unadili na wasanii wako tu, wengine hutaki hata kusikia. Mimi nakuombea wakupigie kula na mimi nitakupigia kula. H baba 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 baba. E bana, Watanzania wenzangu, tusiishi kwenye unafiki. Tuishi.
Unaonaje kwa kile ambacho anakiandika Mrisho Mpoto na kile ambacho amekijibu Mwijaku? Comment hapo chini na subscribe katika channel hii kwa taarifa nyingi zaidi.